Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, mpo ama hampo? Mpo ama hampo? The reason why mimi sitaongelelea mambo ya one term ama two term ni kwa sababu President William Samoei Ruto mimi huwa namterm kama senior member wa Bunge la Mwananchi. And the reason as to why I usually say that it is because saa zenye walitaka uongozi na Uhuru Muigai Kenyatta walipangia Jubilee hapa. Walikuja Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto wakashikania hapa na Jubilee ikachukua uongozi. Na kama wanabunge, that is one of your achievements, kwa sababu one of your member alijielevate akawa president. So, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, the reason why bunge inakuwa msichana wa kutamanika, it is because it is a safe place where you can express yourself. It is a safe place where ideologies are built. It is a safe place where people come to steal ideas so that they can make sure there is a positive impact towards this country we are living on. And that's why we are saying this. Tunataka ile bunge yenyewe political science wa University of Nairobi walikuwa wanakuja hapa wanasikia ideologies za bunge. Even at one point walichukua Ganga akaenda kuwa lecturer for 2 hours for 3 months, na Ganga hajai kanyaga university.
Professor
Bunge la Mwananchi, Ganga, Ganga kuja. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, nataka nirudie hiyo. We need a platform where other student wa University of Nairobi wanakuja hapa kusikiza ideologies. Inafika mahali wanabeba mmoja wetu anaenda kule anakuwa lecturer. And we have a sample here. At one point Ganga alichukuliwa for lessons for 2 months, 2 hours twice a week for 2 months. Na Ganga hajai kanyaga university, lakini alikuwa na lecture students wa university. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. So tukiendelea, tumesikia mkisema mko kadi, wengine wanasema one term, wengine wanasema two term, wengine wanataka kusema kitu wanasema. Na tumesikia history ya Gen Z. Let me ask you, Ganga, if you can remember very well, tarehe 6 mwezi wa 6 2024, before hata jina Gen Z julikane, hii Bunge la Mwananchi under uongozi wangu Masiga na ile timu yenye ilikuwa hapa, sisi ndio tulianzisha haya maandamano. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Na press ya kwanza tulifanyanga pale around saa 3 ya usiku, tukisema ile finance bill yenye ipo saa hizi hatuitaki kwa sababu ni ya kufinyilia wananchi wa kawaida, na tukasema sisi kama wanabunge tutapeleka finance bill yetu pale parliament waitekeleze. Na mimi mwenyewe nikawaambia tunawapatia 7 days watekeleze finance bill ya mwananchi wa kawaida. Failure to which itabidi tumeonana nao umundu humundu. 7 days later tukarudi kwa barabara. After another 7 days maandamano ikaanza kupick. By the time tufike mwezi wa 7 maandamano ikawa kwa paa. And that's when sasa Gen Z walikuja kupiga mapicha wakisema struggle ni yao. But hiyo struggle ilianza wapi? Na mnafaa mjipigie makofi kwa sababu hiyo struggle ilienda the whole world. But it is in history. It is well known. The struggle started here. And that's why sasa Nyamasiga ameongea mambo ya Moigabism. It is very important to us. Kila time tunaongeanga mambo ya accountability. And that's why I'm here today. Juzi tumeona elections za COTU.
COTU is the only office yenye tunayo Kenya yenye iko na mtu mmoja mwenye ako na 100 years na mwenye atakangi accountability. Kazi ni mtu akiulizwa accountability anasema shenzi type. Akiulizwa swali lingine ako Hong Kong, akiulizwa swali lingine ako sijui Dubai. Kuna mwanamke ako pale kwa registrar ya nini, registrar ya trade unions, anaitwa Ann Kanake. Petition number 772 of 2025. Nilienda kotini nikasema this time around we must use diplomacy. Hatutaki kwenda kwa barabara kwa sababu kila time tukienda kwa barabara wanabunge wanapotezanga mtu wao, na hata hiyo finance bill tulipoteza watu wetu, mmoja wao ni Motisia, na tukaenda hadi mazishi huko Ukambani. Ukweli urongo? Tukaambiana this time around hii issue ya COTU na issue ya trade unions, kabla tuende kwa maandamano, acha tutumie diplomacy, tuende kotini kwanza, tuseme we want audited books. Tunataka audited books, tunataka accountability. Ile pesa yenye wafanyikazi huwa wana remit, we want to know hiyo pesa huwa unafanyia nini, kwa sababu you cannot tell us watu wanaamka kila siku wanafanya kazi, wanakupatia pesa kila mwezi na hauwezi account hiyo pesa. Ati ukiulizwa unasema shenzi type, ukiuliza unasema COTU is not a government body. We are saying today, as long as those people who are remitting their monthly salary and their monthly remittance are working for the government, you need to be accountable. And this is just the beginning. We were to do a public procession hii wiki, lakini Waislamu wenzetu na Wakristo wakasema acha tukule Pasaka na amani, acha tulie Yesu yetu na amani. Na sisi tunasema hivi, hakuna mtu mwenye ana serve lesser God. All of us are serving one God. And when we talk about accountability, we need accountability to everyone who is working in big offices in this nation. Hata ikuwe bishop. Na tukasema 70% ya wale watu wenye wanafanya kazi kwa hizo maofisi wana remit pesa yao. Kuna zile organizations zenye ziko ng'ambo zenye huwa zinatuma pesa COTU na hiyo pesa ikuangi accountable. So yetu ni simple. Next week on Wednesday tunaambia Ann Kanake na tunaambia polisi, hatutaki kusumbuka tukiandika barua. Hiyo energy tunaiweka tutaitumia kwa barabara. Today we are speaking with the police, we are speaking with Ann Kanake, Registrar of Trade Unions. We will be coming to our office on Wednesday. We need to see the audited books of COTU. Kwa sababu the moment you allowed an election without audited book, that election is fraudulent and that election can not be allowed in this country. And I want to tell you one thing. Sasa yenye mnakubali vitu kama hizo zinafanyika, hivyo hivyo ndivyo mtakubali 2027 mkiibiwa kura, muangalie na macho yote mbili. Tuanzie na hizi elections zenye tunaona za saa hii, ndio ikuwe sample ya wale watu wenye wanapanga kuiba election 2027. Lazima tuonyeshe sisi kama Wakenya tuko gangari, sisi kama Wakenya hatuogopi. Na nimesikia watu wakizurura wakisema ati Atwoli ni mafia. Wengine wanasema hakuzikangi, wengine akisema ni cartel, wengine wanasema ati sijui atanifanyia nini. I want to make a statement today, and this one naongelesha hadi Atwoli mwenyewe. Wewe ni Mluhya kama mimi, na wewe sio Mluhya special kuniliko. And when I'm talking about accountability, we need accountability to this nation. Na hizo tribal card mtoe. What we want ni sheria ifuatwe. Hakuna haja ya kufuata sheria saa zenye inakubenefit na saa zenye sheria haikubenefit unaweka kando. We want accountability. Kazi Sio kuita waimbaji kwa boma yako ukiwaita shandy sijui nini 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 nini. Fanya hizo vitu zote sasa zenye accountability ipo.
Mzee wa nyororo.
I will finish by saying this. Hizo vitu zenye mnasema sijui nitakufa. I always say one thing. Mtoto wangu saa hizi akisikia nimekufa nikifightia rights za Wakenya wenzake na nikifightia rights za watoto wenzake, ataishi kama mtoto wa mfalme, kwa sababu baba yake alikufa kwa struggle yenye aliamini. And I always say I would rather die right now rather than watch my kids suffering because of a struggle that I could have fight when I had a chance to. I want to say this today. This is just the beginning. Our life, maisha yetu, our life tumeiweka kwa line na hatuogopi kitu. Venye tulianzisha maandamano ya 2024 hapa, hata hii tunaenda kuanzisha hadi wafanyikazi wapate nini?
Haki.
Justice. Mnakumbuka Madaraka Day ilisemekana mfanyikazi hafai kulipwa less than 30,000. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli urongo?
Kweli.
Hawa wafanyikazi wanalipwa 8,000 na 7,000 wanatokea wapi? Wanatokea wapi? So ni wa Kenya.
Wananyanyaswa.
So tunasema hivi, kama ni sheria, sheria ifuatwe na kila mtu. Nikimalizia, nimesikia hapa kwenyu mko na presence kama watano, na kila mahali nikienda naambiwa panga watu wako, panga watu wako.
Bure kabisa.
Sisi kama na Masiga, we were a good sample ya diplomacy kwa hii bunge na kwa hii nchi. Hata kama uongozi wetu ulikuwa mzuri, tulijaribu kuonyesha watu term ya uongozi yako ikiisha, patiana space, watu wengine wafanye nini? So kama mnataka order, we don't have a problem with bringing order here.
Sawa.
Watu wamekuwa wakinililia, wakiniambia Frank, rudi ujaribu kupatiana njia na ujaribu kuleta order. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Wangapi wanataka order?
Wengi. Simama tukuchague leo.
So, comrades power! Comrades power! We were hoping mahali tuliacha bunge tukirudi tutapata imeso, lakini tunaona ni kaa inarudi nyuma, na sasa itabidi, the reason why nimekuja leo Thursday, itabidi hizi Thursday zingine kama za one month tukuje hapa hadi to make sure bunge imerudi venye inafanya nini, inafaa. Bunge saa hii inafaa kuwa opposition ya hii nchi.
Kabisa.
In fact, acha niwaulize swali. Hawa watu wenye wanakimbia kwa magari, mshaisikia mtu mwenye ako na ideology za kusongesha Kenya mbele?
Hakuna.
Even after maandamano ya 2024, hii bunge sisi ndio tulitoka hapa tukaenda Tanzania, tukapeleka kesi Tanzania, tukiambia serikali ya Kenya lazima ilipe hawa wananchi.
Wananchi.
Serikali ilitafuta mechanism ya kuwalipa ama ikutafuta?
Itafuta.
Si ilitafuta? Hizo zote ni juu ya sasa yenye KICC ilitaka kuuzwa.
Bunge.
Sisi kama wana.